Si baba yake. Hebu amka tuende kazini eti muda huu eti, si unajua? Si.
Tumechelewa sana.
Ya, tumechelewa eti baba yake. Eh. Si. Mimi sitaelewekaje huko.
Sema wenyewe jana kazi ilikuwa nyingi sana.
Yaani bosi hata elewa kazi kwamba ilikuwa nyingi eti unajua eti.
Hello, mrembo. Hello. Ah, sorry. Sorry mara moja. Mambo.
Poa, vipi?
Safi, wema.
Kwema.
Wow, damn, damn. Wow, kwa majina naitwa King Macho aka Sauti ya Malava. Sorry, mwenzangu sio unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Wow, Neema. Cool, cool, nice name. Okay, Neema, wewe ni mwenyeji mtaa kweli?
Naishi mtaa huu.
Wow. Okay, ndani ya dakika 3 hizo na maneno machache tu nataka nikwambie. Ah, Neema, ulivyotokea hivi kwa kweli napishana na wewe hapa, nimetokea kuvutiwa na wewe sana sana sana. Neema, kama utajali, unaweza tukawa marafiki labda.
Hamna shida.
Wow. Okay, vipi naweza kupata namba ya simu?
Simu sina.
Oh, damn. Hivi mrembo kama wewe unakosaje simu? Eh, rangi hiyo nzuri unakosaje simu mwanamke? Hmm?
Ndio hivyo, sina simu.
Okay, fine, fine, nimekuelewa. Okay. Nadhani kama nilivyokuambia mwanzo, kwa majina naitwa King Macho aka Sauti ya Malava. Hata mtoto mdogo hivi ukimuuliza anakuleta mpaka mtaani kwangu. Nadhani sio mbaya, siku nyingine tutaonana. Au unasemaje?
Hamna shida.
Okay, bye.
Bye. Shemeji. Shemeji. Mambo.
Poa, vipi tena kwako?
Poa.
Vipi?
Jabuti nimemkuta?
Eh, Jabuti yupo.
Naomba niitie.
Ah, sawa, haina shida. Jabuti. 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 Shemeji anakuita hapo nje bana. Shemeji anakuita. Sasa anakuja. Eh, haina shida. Fanya haraka, inaonekana ana haraka shemeji. Niambia.
Poa, nimepata hela.
Ah, samahani maana asubuhi nimeamka haraka sana.
Sawa.
Sawa, usijali, hata siku nyingine utakuwa.
Oya, fundi, fundi. Ah, kubwa babake fundi kama fundi. Nani fundi kama fundi?
Ofisi.
Oya mwanangu, nakumbuka ile asili kwa juma ngapi? Nakumbuka nimekuja ofisini kwenu.
Eh, ulikuja ofisini
Nimeseti yale mazingira pale. Oya ile natoka tu. Oya nimekutana na huyo mtoto kubwa babake huyo mtoto si oya.
Za ofisi.
Huyo mtoto ananiambia anaitwa nani? Anaitwa Neema.
Ah, anaitwa Neema.
Anaitwa Neema. Anaelekeza anakaa mtaa huu, unajua tunaelewa mzee wa maswaga.
Mzee wa pisi.
Yule mtoto nini? Kashaelewa. Nikamwelekeza makodi nini, mtoto kaniambia ana simu. Nikajiuliza kumbe babake mtoto kama unakosaje simu? Unajua mzee Zela maswaga nikamwelekeza. Anaitwa Neema. Nikamwambia mama tulia, usijali mimi tamani.
Kama
Nataka tuwe marafiki. Kaniambia poa. Poa, mimi nishamaliza. Nikamwambia bwana hivi na hivi na hivi, unajua tutakutana sehemu fulani. Mimi nishamaliza. Nishamaliza. Eh, wapi sasa mbona mtu kama sielewi? Au sio? Baridi mimi niko hapa nini napiga mastori.
Au sio?
Eh, yule mtoto.
Baridi mzee wa pisi.
Imeisha hiyo. Baridi hapo. Poa.
Oya. Nani Gabote.
Vipi ndugu yangu Macho?
Kaka, vipi? I say kaka, mbona huonekani? I say kitambo.
Kaka kita. We acha ndugu Ndugu yangu we acha.
Upo? Unajua mimi hapa nina miezi 6 kama miezi 6 7 hivi niko hapa mtaani.
We usiniambie.
Huonekani?
Acha masiara ndugu yangu.
Huonekani kaka.
Kaka mimi nipo changamoto za maisha ndugu yangu.
Ujue toka unatoka hivi, mimi natoka hivi nasema yule mtu mbona kama anawaza sana. Yaani unaonekana kaka, shida nini mbona uko hivi?
Ndugu yangu, si unajua tena mambo yetu ya kutafutaje haya, changamoto kibao.
Kwanza nipe shida ni nini? Shida nini? Mpaka unakuwa kwenye hali hiyo.
Hamna ndugu yangu, ni changamoto tu za maisha hizi.
Ah, changamoto za maisha ndo zilivyo kaka, ila mtoto wa kiume inabidi upambane, sio kama mkufuru Mungu.
Kwa kweli naona mwanangu sasa maisha mazuri nini ndugu yangu najitafutia.
Ah, kawaida kaka, si unajua mjini wakina la mama nini anasema ila mjini akili kaka. Kaka mimi nipo pale pale kwa mama nani hapa nyumba hii ya Karoti hapa pembeni.
Alhamdulillah.
Mimi bado niko pale. Kwa siku moja moja nini karibu.
Basi haina neno ndugu yangu.
Usiwe mnyonge hivyo kaka, unaweza ukafa njiani.
Ba haina neno kaka, inshallah.
Basi tupo tutaonana.
Poa poa ndugu yangu.
Ah, haina shida kaka.
Basi.
Punguza mawazo. Poa poa basi.
Sawa kaka. Haya maisha haya.